الله. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa, jambo tukufu, si lingine bali ni jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Katika maisha tunavyoishi hapa duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuweka katika namna tofauti tofauti, hali ya kuwa sisi wote ni watu au sisi wote ni binadamu. Kuna miongoni mwetu ni wataalamu wa mambo ya kilimo, wako miongoni mwetu ni wataalamu wa mambo ya biashara, lakini vile vile kuna wataalamu wa mambo ya afya ya kibinadamu. Wao ni wataalamu wa kutibu matatizo ya wanadamu wenzao. Kwa hivyo yoyote katika sisi atakayeguswa na maradhi ya aina yoyote, bila shaka atamsikiliza daktari atakavyomshauri na atakavyomuelekeza jinsi gani ya kuweza kutibia maradhi yake aliyokuwa nayo. Tena mtu yoyote katika eneo hilo hawezi kufanya maskhara wala hawezi kucheza katika eneo hilo. Vipi bwana, mbona chakula fulani huli? Ah, daktari kanambia nisile. Na kweli hali. Mbona bwana kinywaji fulani hunywi? Ah, daktari kasema mimi nikinywa kinywaji hiki nitapata matatizo fulani. Almuradi tunafahamu mazingira hayo, na kila mmoja katika eneo lake na maradhi yake alionayo. Tunawasikiliza wataalamu wa afya kwa 100% bila ya kuchelea chochote katika eneo hilo, kwa kuogopea afya zetu zisije zikatetereka hata kupoteza maisha. Sasa katika hili, hebu tupime maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema katika Suratu Safi aya ya 10. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, mliomwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema, hal adullukum ala tijaratin, je, niwajulishe niwafahamishe biashara, tunjikum min adhabin alim, biashara hiyo itakuokoeni nyinyi kutokana na adhabu kali yenye kuumiza. Haya anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wewe pima, unachukulia uzito upi kati ya daktari wako akikwambia na kati ya Mwenyezi Mungu akikwambia jambo, uzito wake wewe unauona uko upande gani? Hii unaweza ukapima wewe mwenyewe na ukaona. Aya hii Mwenyezi Mungu anataka kutujulisha biashara itakayotuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akaitaja katika sura hiyo hiyo katika aya ya 11 akasema, tu'minuna billahi wa rasuli. Biashara yenyewe ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema, watujahiduna fi sabilillah, na kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Hapa inavyoonyesha kwamba mali tulizokuwa nazo, nafsi tulizokuwa nazo, lakini imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini mtume, hii ndiyo biashara ambayo sisi tukiifanya ndiyo tutaokoka na adhabu kali ya Mwenyezi Mungu. Je, hili mimi na wewe Tunalipimaje hili kati ya kauli hii ambayo Mungu asema atatuokoa na adhabu, na vipi pale daktari atakavyosema wakati ni binadamu mwenzio, uzito uko wapi? Daktari wewe unamsikiliza sana kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, au mtu yoyote anayekushauri katika jambo la maisha yako unaamini 100% kuliko maneno aliyoyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunachukuliaje hilo? Kwa hiyo ni wajibu wa kila Muislamu kwamba chochote ambacho yeye atajifunza katika dunia hii au ataelekezwa katika dunia hii aweke mbele sana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa katika eneo hili. Mali uliyokuwa nayo wewe unavyopima, unaonaje? Inafanya kazi katika dini kwa kiwango gani kutokana na pato lako? Hii unapima mwenyewe pato lako likoje, na katika dini wewe unasimamia vipi kwa pato lako hilo uliokuwa nalo. Hii unafanya hesabu wewe mwenyewe, kisha unapata jawabu, jawabu lake utalifanyia kazi. Lakini nafsi yako ikoje? Mwenyezi Mungu anapokueleza kwamba pigania dini kwa mali na nafsi, nafsi yako inachukuliaje hili? Ni kweli wewe unajitoa kwa ajili ya Allah? Upo muda unakwenda kwa sababu wewe unashughulikia mambo ya dini? Hili ni jambo ambalo kila mmoja anatakiwa ajiulize, lakini akipata jawabu afanyie kazi jawabu hilo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, nakuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kusahau nafsi yangu katika jambo hilo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa taarifa kuwaambia Waislamu kwamba wao waelewe biashara ambayo itakayowaokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, kumwamini Mwenyezi Mungu, kumwamini Mtume, lakini watumie mapato yao wanayoyapata kwa ajili ya dini na kuzitoa nafsi zao kwa ajili ya dini. Kufanya hivi ndiyo tutaokoka na adhabu kali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu akaendelea katika Suratu Safi aya 13, baada ya kuonyesha kwamba yoyote katika sisi atakayeweza kushikamana na haya ili aokoke na adhabu ya Mwenyezi Mungu, Allah akaendelea akasema, yaghfir lakum dhunubakum, Mwenyezi Mungu atasamehe madhambi yenu, wayudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atawaingiza katika pepo, katika majumba ya peponi, majumba ambayo chini yake hupita mito ya vinywaji vya aina mbalimbali. Kama ukiangalia katika Suratu Muhammad kule Mwenyezi Mungu anasema kuna mito ya asal, kuna mito ya vinywaji ya aina mbalimbali. Amevitaja pale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mito hiyo itakuwa inatiririka katika pepo ambazo wale waumini waliotumia juhudi zao, mali zao, nafsi zao ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa masakina tayyibatan, Na watapata watu hawa makazi yaliyokuwa mazuri kule peponi, fi jannati adn, katika pepo zenye kudumu. Kufanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema dhalika alfawzu alazim, huko ndiyo kufuzu kuliko kukubwa kabisa. Muislamu twapata kuelewa katika aya hizi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwamba haya yote ndiyo kuokoka kwetu na adhabu yake. Ebu tutupime sasa, pale ulipokwenda hospitali, daktari akakupima akakuambia bwana, usile hiki na wala usinywe hiki, au usikae namna fulani, au usipande juu, au usifanye chochote kile, wewe ukaamini 100%. Haikatazwi kuamini hilo, kwa sababu masala ya siha ni muhimu, afya ni muhimu, lakini haya yote yanaishia hapa duniani. Daktari atakupima, atakupa madawa, atakupa maelekezo, mwisho wa siku wewe na yeye wote mtakuwa hampo katika dunia hii. Sasa ishu inayotakiwa hapa ni kwamba huko tunakokwenda sasa ndiyo inatakiwa tukupe kipaumbele zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifika siku hiyo hakuna mtu ambaye anayeweza kujitetea isipokuwa amali yake aliyoifanya katika dunia hii, kwamba duniani ulichokifanya ni nini. Kama yalikuwa mazuri ukafuata mafundisho kama aya hizi zilivyofundisha, basi wewe utakuwa umeokoka. Lakini kama itakuwa hukufuata, siku hiyo hakuna namna ya kuokoka, bali itakuwa ni vilio, kila mmoja atakuwa analia na hakuna namna ya kuweza kujisaidia siku hiyo. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja au tuwe ni watu, tuwe ni Waislamu wenye kusikiliza maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuwe wenye kuyafuata. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا أبي بكر الصديق وأبي حفص عمر بن الخطاب وذي النورين عثمان بن عفان وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله رب العالمين.